Katika kutatua changamoto zilizopo shule ya sekondari Magoma iliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga, kampuni ya Katani Limited wamezindua shamba la mkonge la hekta 10 litakalosaidia shule hiyo kujikwamua kiuchumi. Meneja wa shamba la mkonge Magoma, Abdurrahman Zayumba, amesema wamefikia hatua hiyo baada ya kufika katika shule hiyo na kujionea changamoto zilizopo.
Sawa, mimi napenda nitoe wito kwa wananchi wanaozunguka tarafa ya Magoma, viongozi wa chama na serikali waondokane na ile dhana kwamba sisi kampuni ya Katani tunaposhawishi wakulima mmoja mmoja kupanda mkonge au katika baadhi ya taasisi kupanda mkonge, wakiamini pale panapokuwa na shida la mkonge tayari itakuwa ni ardhi ambayo inaingia katika mikono ya kampuni ya Katani. Hapana. Kwanza ieleweke kwamba kampuni ya Katani haina shamba la mkonge. Haya mashamba ni ya wakulima mmoja mmoja. Kampuni ya Katani inachomiliki ni maeneo ya factory area tu.
Mkurugenzi wa maendeleo ya kampuni hiyo, Juma Shamte, amesema kuwa katika kutimiza adhma ya kuipeleka Magoma katika uchumi wa viwanda, tayari wameshawekeza viwanda viwili vya mkonge. Shamte alitumia hadhara hiyo kutoa wito kwa serikali ya vijiji, wilaya na mkoa kuangalia uwezekano wa kupanga matumizi bora ya ardhi katika maeneo yaliyo wazi.
Kampuni ya Katani imewekeza viwanda viwili katika azma yake ya kupeleka Magoma katika uchumi wa viwanda, na bado maeneo yapo katika eneo la Magoma, maeneo ya vijiji ambayo yamekosa matumizi bora ya ardhi. Tunatoa wito kwa viongozi wa kijiji, viongozi wa wilaya pamoja na mkoa na pamoja na serikali katika kupanga matumizi ya haya maeneo zaidi kwenye kulima mkonge ili tuweze kuongeza uzalishaji wa mkonge, kuweza kutumia vizuri zaidi fursa ya masoko yaliyokuwepo ya kuzalisha bidhaa zinazotokana na mkonge hapa hapa nchini ili tuweze kuuza zaidi hizi bidhaa hapa ndani pamoja na nje ya nchi.
Meneja uhusiano wa kampuni hiyo, Theodera Mtejeta, aliwataka wananchi wakubali kuitwa Freemason kwa kilimo cha mkonge.
Asanteni sana kwa kutambua mchango wetu. Tunaamini kwamba tutaendelea kushirikiana kwa kuwa huu ni mwanzo. Tumesikia risala inasema mpaka zifike hekta 60 na eneo lililopo ni hekta 100. Kwa hiyo mpaka kieleweke, na kwa kweli Magoma Sekondari itakuwa ni shule ya kwanza tajiri. Sasa hawa wanaosema ukiwa tajiri wewe ni Freemason watasema sana. Kwa hiyo ina maana ma Freemason tuko wengi, kwa sababu na mimi pia ni mkulima wa Magoma, mimi pia ni tajiri, msinione hivi, na shamba langu hapa nina mimi na hela yangu ya kutosha kutokana na mkonge.
Mkuu wa shule ya sekondari Magoma, Mustafa Mbuli, ameushukuru uongozi wa kampuni ya Katani kwa kuonesha moyo safi wa kuwasaidia katika kutatua changamoto walizonazo.
Shukuru Katani Limited kwa mchango wao, waliweza kutupatia viti na meza 50 kama msaada, lakini hata hivyo waliweza kutuunganishia viti na meza 200, kwa maana ya kwamba tulipeleka material, wao wakaunganisha kuvichomelea viti vya chuma na meza za chuma 200.